Asanteni sana ndugu zangu na rafiki zetu wa karibu, viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara. Tumekuwa na kikao kizuri. Kama nilivyosema pale awali wakati nafungua, nilisema kikao chetu leo tunakibatiza ni breakfast meeting. Tumekunywa chai huku tunajadiliana. Na issue chache tu ambazo naweza nikaziongezea kabla sijafunga. Awali nilisema kwamba kikao chetu hichi ni kutoa shukrani. Tunaendelea na wiki ya kutoa shukrani kwa walipa kodi kwa namna ambavyo wamekuwa wakijitoa kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Sasa nirudi kwenye machache ambayo yamezungumzwa. Alizungumza ndugu yangu katibu kuhusu swala la kamata kamata. Dhamira yetu kama mamlaka ya mapato, tunataka operation za kamata kamata zisirudi tena barabarani, kwa sababu zinatengeneza taharuki na kutengeneza migogoro isiyokuwa na tija. Kwa hiyo tunaendelea kupambana sisi ndani kuhakikisha kwamba tunaboresha mifumo na utendaji wetu wa ndani ili kuhakikisha kwamba hatutengenezi taharuki tena ndani ya soko la Kariakoo na mapato ya serikali yanakusanywa bila mgogoro. Hiyo ni dhamira yetu kama mamlaka ya mapato, na hata kamishna mkuu kiongozi wetu wa taasisi anahimiza hivyo. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, tutafanya kazi vizuri pamoja na ninyi na tutahakikisha kwamba tunaenda vizuri, na ninyi mmetuahidi mengi mazuri kwamba mtakuwa mabalozi wa kuhakikisha kwamba Kariakoo inafanya biashara lakini na kodi ya serikali inakusanywa, na yule ambaye sio mlipa kodi yeye si rafiki wa jumuiya ya wafanyabiashara. Hiyo imetoka kwenu. Kwa hiyo na sisi tutasimama kwenye hilo kwa kushirikiana na ninyi. Kuhusu swala la utoaji wa risiti, tulikubaliana kwamba tutaendelea kuhimiza kutoa elimu zaidi, na ndio maana umeona tumekuwa na utaratibu wa kila Alhamisi kukutana na makundi, wakati viongozi wetu wa kitaifa pamoja na level ya makao makuu wakiendelea na mchakato wa kuboresha mifumo pamoja na kutatua zile changamoto ambazo ziliraise siku za nyuma, basi sisi tunaendelea kuwahimiza wafanyabiashara tuendelee kuwa na uvumilivu, tuhakikishe kwamba tunalipa kodi zetu kwa mujibu wa sheria wakati mifumo inaendelea kufanyaje kuboreshwa. Ndugu yangu, nimefurahi sana statement yako kwamba miaka 50 ijayo, mimi sioni kama ni miaka 50, miaka 10 ijayo kutoka leo hatutakuwa tunazungumza hii lugha, kila kitu kitakuwa automated. Kwa hiyo sasa ni wakati sasa wa sisi wafanyabiashara kuamka, kuanza kujiandaa na mabadiliko yanayokuja mbele. Niwashukuru tena kwa kuitikia na kuja, tumejadiliana mengi, na sisi kama mamlaka ya mapato tutashirikiana na ninyi kufanya kazi bega kwa bega kwa mustakabali na ustawi wa soko letu la Kariakoo. Kariakoo ikitulia, Tanzania inatulia na biashara zitastawi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mimi nimenoti neno moja kubwa ambalo ni ushirikiano, kwa sababu tukishirikiana yote ambayo yanakuwepo yataweza kutekelezeka, na naomba niwaahidi ushirikiano. Nianze na la ndugu yangu mdai madeni, ni swala la msingi sana, na ni kweli hapa katikati tumesikia kilio cha watu kufungiwa fungiwa account, lakini kwa siku za karibuni kilio kile kimepungua, na ni rai yangu kuomba tuendelee kuwafikia wadeni wetu kwa kuwapa elimu badala ya kutumia nguvu kufunga account. Kufunga account ya mtu unasababisha mambo mengi sana, na mimi kama kiongozi wa wafanyabiashara nitakwenda pia kuwaelimisha kuhusu umuhimu wa kufanya mikataba na kulipa madeni yale taratibu. Lakini nimuombe ikibidi basi, kwa kuwa sisi ni viongozi wapya na mmeahidi kushirikiana na sisi, tupate nafasi pia awepo kule sokoni kwetu, tutoe hii elimu na tuwape watu ofa ya kulipa bila mapenati. Kama zile penati zinafaa kutoka, tuwe na wiki moja mbili ya kuwa sokoni kwetu na sisi tuwashirikiana nao, hata kama ni ofisini kwetu pale au hapa Raha katikati, watu waje kulipa madeni, kuweka mikataba, lakini tuone namna ya kuwasamee riba zile, kwa sababu hata mtu mwingine ameshindwa kulipa kwa sababu ya matatizo na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tutatoa ushirikiano ambao unatakikana. Kuhusu receipt, sisi kama jumuiya hatuko tayari kulinda mtu ambaye sio mlipa kodi au anavunja sheria za kodi au za nchi kwa makusudi. Kwa mfano, mtu ambaye anafungua duka, hana tini, hana leseni, hana chochote, hii maana yake sio mwenzetu, kwa sababu sisi ni viongozi wa wafanyabiashara ambao ni rasmi wenye TIN number lakini na leseni.
Na sisi hatupo kuzuia mamlaka isiendelee kutimiza wajibu wake au kuzuia sheria isiendelee kufanya kazi. Sisi tupo kushirikiana na mamlaka kusaidia mambo yale magumu kuwa mepesi. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wafanyabiashara ambao hawaandiki risiti, waandike risiti sawa sawa. Lakini kwa wale ambao wana madeni waende waanze kulipa na kufanya mikataba ya kulipa taratibu. Lakini pia kwa hao ambao wanafanya biashara kinyume na utaratibu, hawana leseni, hawana tini, hawana nini, kwa kweli sisi hatuwezi kuwatetea watu wa aina hiyo. Lakini pia ni washauri wafanyabiashara wenzangu, wanapofika ofisa wa TRA dukani kwako, umpatie ushirikiano, umpokee, ana shida gani, atakuonyesha kitambulisho, mtazungumza. Lakini ukihisi ungependa kupata usaidizi kutoka jumuiya, namba zetu ziko wazi na zinapatikana. Utupigie simu, tutatuma mwakilishi au sisi wenyewe viongozi tutasogea, na tukishirikiana na wale wa TRA tutapata majibu na tutapata ufumbuzi wa ile changamoto.
Niwahakikishieni tu kwamba kama alivyotangulia viongozi wetu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo, uongozi wote wa jumuiya hii, uongozi kwa maana ya uongozi mpya, tuko tayari kushirikiana na taasisi ya TRA katika ukusanyaji wa mapato, na tuna uwezo. Uongozi mpya dhana yake nyingine ni kuweza kutoka nje ya kibox tulichonacho cha ndani ya jumuiya na kuangalia jumuiya na wafanyabiashara kutokea nje au kwa jicho la serikali, kwa sababu usipoweza kufanya hivyo ina maana hutoelewa serikali inataka nini. Na ndio maana umeona hapa kuna utetezi mkubwa sana wa ukusanyaji wa mapato, kwa sababu tuna uwezo wa kutoka nje na kuangalia biashara zetu kutoka kwa jicho la serikali. Na kwa kufanya hivyo, nawaomba muondoe kabisa hofu na ile dhana ya kufikiria kwamba wafanyabiashara kwa asilimia kubwa hawataki kulipa kodi. Hiyo si kweli, na uongozi huu mpya, katika mambo ambayo tunataka tuyafuatilie kupitia uongozi huu ni kuhamasisha na kuelimisha wafanyabiashara wa Kariakoo na yoyote ambayo tutakutana naye kama sio wa Kariakoo, hii katika umuhimu wa ulipaji kodi. Kwa sababu migogoro yetu yote na mikwaruzo kwaruzo yote tunayoipata na TRA inatokana na baadhi yetu kutolipa kodi aidha kwa wakati au kutolipa kodi kabisa. Na kulipa kodi kunaanza na kutoa risiti kama alivyoongea bwana mkubwa hapa wa EFD. Na pili, nafikiri katika ile ile dhana ya kutoka nje ya box na kuangalia biashara zetu kutoka kwenye jicho la serikali, niwaombe na nitoe rai kwa wafanyabiashara wengine, tuache dhana ya kulalamikia ulipaji wa kodi. Hii yote inatokana na malalamiko tuliyoyarithi kutoka kwa waliotutangulia. Tumekuta watu wanalalamika kodi, wanalalamikia malipo ya kodi, na sisi wengine tunaiga tu. Nikisema tunaiga namaanisha kwamba na represent others. Wengine tunaiga tu, tunalalamikia kodi lakini hatujui wala hatuoni athari zake katika ulipaji. Kwa hiyo kwa kujua hilo basi, tuache wafanyabiashara kulalamikia dhana ya ulipaji kodi, kwa sababu ni dhana ambayo haikwepeki. Ni jambo ambalo halikwepeki, ili tusirithishe vizazi vya nyuma yetu kuja kuwa vizazi lalamishi kwenye swala zima la ulipaji kodi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.